Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Striker namba 1 wa Nkana Football Club ya Zambia Walter Bwalya ameweka kazi kwamba na ameweka wazi kuhusiana na amepokea ofa ya Simba na Sports Sfaxien ya Tunisi. Mchezaji huyo mwenye asili ya DR Congo amesema kwamba bado wako kwenye majadiliano ambayo yanakwenda vizuri na huenda wakakamilishana ama kuweza kufikia mwafaka muda wowote kuhusiana na dili hizo zote. Mchezaji huyo ambaye ni mara ya kwanza kuitaja Simba kwenye mahojiano yake amesema kwamba viongozi wa wekundu hao Msimbazi wameonyesha ofa kwamba wameshawishiwa kama ilivyo pia kwa Saif Hussein, klabu nyingine ya Afrika ya Kaskazini. Striker huyo ambaye anacheza timu moja na beki wa zamani wa Simba na Yanga Hassan Ramadhan Kesi amesema Simba wamenipa ofa yao na majadiliano yanaendelea vizuri, lakini habari za uhakika kwamba Sports Extra imezipata kwamba Simba ilimpa mshahara wa shilingi milioni 9 kila mwezi. Dau lake la uhamisho ni nono kweli kweli. Mkataba wa Bwalya ni na Nkana unamalizika Julai 2021, lakini una kipengele cha kwamba akipata timu muda wowote anaweza kuondoka. Ndivyo mkataba wake ulivyokaa kwa staili hiyo. Simba mpaka sasa imeshamalizana na Francis Kahata Gor Mahia ya Kenya, huku Mohamed Dewji Mo ambaye ni mdhamini wao akitangaza kufanya usajili wa mshtuko msimu huu. Kocha wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems amesisitiza kwamba atasajili wachezaji watano wa kigeni ambao moja ya sifa hiyo ni kwamba walishacheza kuanzia hatua robo finali ya mashindano ya Afrika. Simba na Yanga zitashiriki ligi ya mabingwa Afrika inayoongozwa mwanzoni mwa mwezi Agosti, ndipo ambako itakuwa ikianza ama mashindano haya yatakuwa ikianza, klabu bingwa Afrika na mengine mbalimbali. Kumekuwa na maoni mbalimbali ya wadau mbalimbali wa soka kunako mitandao mbalimbali. Huyu ameandika tumelamba dume bado 50-50 katika kazi bado haijaisha hapo ishu hizi bwana. Mara nyingine taarifa hizi ni tetesi tu hadi itakaposaini. Mwandishi ameeleza taarifa hiyo kuhusiana na ofa hiyo. Kuna ofa nyinginezo toka timu za ukanda wa kaskazini. This is comment has been yes, imekaa hivyo, lakini Ndemla kashaenda Sweden. Hilo ni swali ambalo limeulizwa, bado hajaondoka Ndemla, bado hajaondoka, lakini mwingine ameonyesha kutoku kuamini kabisa kuhusiana na Bwalya kuweza kutua kuja kuchukua nafasi ya Emmanuel Arnold Okwi pale Simba Sports Club. Kwa hiyo dili la Simba dhidi ya Walter Bwalya kutokea kule Nkana Zambia, muda wote huenda ikawa announced. Kumbukwe Simba wamekuwa na utaratibu wa tofauti msimu huu, ikiwa ni pamoja na hata wanavyowasainisha wachezaji wao. Inaonyesha wachezaji walisaini Mei 17, lakini wameanza kutolewa picha mmoja mmoja. Alianza John Raphael Bocco, amefuata goalkeeper Aishi Salum Manula, na baada ya hapo watafuata wengine mbalimbali ambao tayari wametia kandarasi katika klabu hiyo, na baada ya hapo wataanza kufuata wale wapya walioingizwa katika mikataba mbalimbali na Simba Sports Club, na mashabiki wao wataanza kufahamu nani ni nani kwa wakati gani. Naamini wameamua kubadilisha utaratibu kutokana na baadhi ya mvutano hapa na pale wa kuhitaji wachezaji na kugombania, basi wao wameondokana na hilo na kutengeneza kutokuwa na ushindano wa kumhitaji mchezaji bali wa msain na kuweza kuwa sehemu ya kikosi chao. Tusubiri wiki moja baadaye ama mbili zijazo, huenda tukafahamu mbichi ama mbivu kuhusiana na Walter Bwalya kama atatangazwa rasmi kupitia kurasa za mitandao ya kijamii, nazungumzia ya Simba Sports Club kupitia Instagram ama Twitter, ambako ndiko amekuwa akitolea taarifa zao mbalimbali kuhusiana na baadhi ya wachezaji ikiwemo kutangaza mchezaji mmoja mmoja ambaye tayari ametia kandarasi katika klabu hiyo ya Simba Sports Club yenye makazi yake huko Kariakoo. Yote kwa yote, mimi naitwa Kevin Novati, nikukaribisha wakati mwingine tena kesho na subscribe channel yetu, bonyeza alama kengele. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV inapokea taarifa zote mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Asante.